Hali gani mpenzi mtazamaji wa D&A TV? Karibu kwenye kipindi cha Maisha na Siasa. Hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujifunza siasa kutoka kwa wanasiasa wenyewe, lakini pia unaweza kujifunza maisha kutoka kwa wapambanaji. Lakini siku ya leo tumejikita kwenye upande wa amani na tumeweza kupata fursa ya kutembelewa na kiongozi mkubwa wa kidini Shehe Mohamed Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vingi ambavyo vitatoka kwa Shehe Mohamed Mawinda. Karibu sana kiongozi wangu.
Asante sana.
Kwa kweli D&A tunafurahi sana kwa kuweza kututembelea kupata ugeni mkubwa kama wewe.
Asante sana.
Kwa namna ambavyo tunaona nchi yetu ambavyo inaenda kwa sasa, wewe kama kiongozi wa kidini unalitazama vipi hili tishio la amani ambapo kuna watu wanasema tuandamane, wengine wanasema tunaenda kutiki, ili unalitazama vipi?
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah, amma ba'd. Ayuha ikhwatul kiram, hayikum bi tahiyatul Islam mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom. Ndugu mtangazaji, kwanza ni kushukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako hiki. Ungeweza kumpa mtu yoyote nafasi hii, lakini ukaona mimi naweza kuja kushare na wewe chochote hapa. Na sisi kule kwetu tunasomeshwa man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu, binadamu mwenzio akikufanyia wema una wajibu wa kumlipa. Lakini sasa fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta ta'lamu qad kafatumu, kama huwezi kumfanyia wema basi wajibu wako ni kumwombea dua. Kwa hiyo na mimi nawaombeeni wewe na kituo chako hichi kwa kazi hii mnayoendelea nayo. Asanteni sana. Tukija kwenye swali lako, umezungumza kadhia tulionayo sasa hivi. Nchi inakwenda kwenye uchaguzi, lakini katika kwenda kwenye uchaguzi kuna makundi mawili. Lipo kundi linasema tunatoka, kwa maana linapotoka linajijua lenyewe linatokaje, na kuna kundi lipo linalosema tunatiki.
Tunatiki.
Haya ni makundi mawili, lakini kundi moja lipo wazi, yani mara nyingi hali ilivyo, anayesema tunatiki huyu anapatikana physically kabisa, unamuona. Lakini anayesema tunatoka huyu kajificha alikojificha, ila natoka. Sasa huyu ndo anayetupa taabu, kwa sababu huyu mwingine tunamuona. Sasa katika hali ya kawaida binadamu ameambiwa wasiwasi ndo akili. Kwa hiyo ndio maana unaona wanaosema tunatiki ni wengi sana, lakini hawa wachache wanaosema tunatoka nao lazima tuhangaike nao. Kwa hiyo mimi natazama kama tishio kwa namna moja au nyingine, kwa ile hali ya mtu kujali hisia za wengine. Si vizuri kudharau dharau. Hawa wanaosema tunatoka unaweza ukaona hawapo, kumbe wapo. Kwa hiyo ni vizuri nao kushughulika nao kwa sasa hivi. Lakini hawa ambao wanasema tunatiki, wao katika kusema tunatiki wautumie muda mwingi kuwaelekeza wanaosema tunatoka, hata huko kwa mtandaoni, ubaya wa huko kutoka wanakotaka kutoka. Unajua hii nchi ni yetu sote. Maisha yote tangu tulivyotoka chini kwenye kuzaliwa kwetu mpaka kiyama kitakapofika, hakuna siku watu wote tukawa tunawaza sawa sawa. Haiwezekani. Nitapishana mawazo hivi hivi. Hata huyo kiongozi utakayempata wewe kwa kusema ni huyu ninampata kwa njia ya kutoka, yani kwa maana ya kuandamana, utakapompata akaja, wapo watu wengine watampinga. Kwa maisha yako hivyo. Kwa hiyo mnakwenda mnavutana huku, kikubwa ni kuelekezana kwamba ili wewe uweze kutoka na mimi niweze kutiki, hii nchi lazima iwepo.
Okay, sasa wale ambao wanasema Oktoba wao tarehe 29 wanatoka, wana hoja wanazo ambazo wanazitoa, ikiwepo wanadai kwamba kuna baadhi ya misingi hawapendezi nayo ambayo imekuwa ikivunjwa, lakini pia wamekuwa wakilalamika kwamba ufisadi ni mkubwa na vitu vingine. Sasa hizi hoja zao unaweza ukazitazama kama si hoja muhimu kwa wakati huu.
Wakati tulionao ni wakati wa uchaguzi.
Hoja zao ziwe muhimu zisiwe muhimu, lakini lazima zilinde katiba yetu. Katiba yetu sasa hivi imetuelekeza tukifika tarehe hizi mwaka huu, yani kila baada ya miaka 5 twende kwenye uchaguzi. Hili lishapangwa na lipo hivyo. Kwa hiyo ukienda kinyume na hiyo tayari umeleta tatizo ndani ya tatizo. Sasa nini nataka kusema? Siasa zilivyo ni kwanza, ukiwa mwanasiasa lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Ndio mtu mmoja alisema Mandela alikaa jela miaka 27. Umeelewa? Ile yote ilikuwa ni katika kusubiri mpaka muda sahihi ukafika. Wakati unavyozungumza nchi ipo kwenye dhuluma, nchi ipo kwenye giza, kuna mambo mengi hayaendi, huo ni kwa upande wako. Na hao unaowatuhumu nao kwa upande wao ukiwafuata na wao watakujengea hoja. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kama mwanasiasa ni kuendelea kusisitiza kwa njia zile zile ambazo tumekubaliana za kutokuvunja katiba, kwamba sisi tunadhani hiki sicho, hiki sicho, kifanyike hichi, kifanyike hichi kwa mtazamo wetu. Unaendelea kusisitiza, unaendelea mpaka kuna siku watu watakuelewa. Lakini ukisema hapana, njia nzuri ni kufanya vurugu, hapa sasa utakuwa unajikosea wewe mwenyewe kwanza na unawakosea wenzio. Wenzetu waliopita huko nyuma walikutana na madhila kama haya. Si kwamba mambo ya watu kutekwa yameanza leo, si kwamba mambo ya haki kuto kusisitizwa, yani haki kuto kuzingatiwa imeanza leo. Hapana, tangu Nyerere, tangu Mwinyi, tangu Mkapa, tangu Kikwete, tangu Magufuli yametokea ya kutokea, lakini walivumiliana wakaenda mpaka sisi tukaikuta hii nchi. Sasa sisi haiwezekani kwetu sisi ndio iwe mwisho. Kwa tuende hivyo hivyo, taratibu tutakwenda taratibu, mwisho wa siku watu watatuelewa na tutakwenda kwenye njia ambayo tunadhani ni sahihi bila machafuko, kwa sababu sio asili yetu.
Okay. Kwa kama jinsi ambavyo kwenye title yako inasema kwamba ni makamu mwenyekiti wa maridhiano na amani kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Maridhiano na amani.
Lakini pia tu hawa watu ambao wanapanga kuandamana na hata ile vuguvugu ambalo limefanyika ulimwenguni huko maeneo mengine, wengi ni vijana. Sasa nyinyi kama jumuiya ya maridhiano na amani kwa mkoa wa Dar es Salaam, ni jitihada zipi ambazo mmezitumia kuweza kuhakikisha hawa vijana mnaweza kuwafundisha na kuwaelekeza na umuhimu wa amani wakauelewa?
Kwanza kwenye jumuiya tuna sehemu hiyo ya vijana. Sisi tuna vijana kuanzia taifa, mkoa, wilaya mpaka kata. Miongoni mwa kazi tulizowapa wazifanye wao wenyewe ni kutengeneza makongamano ya kuelimishana, baada ya sisi kuwa tunawapa elimu kila siku, lakini kwa kuwapa historia. Unajua mtu asipojua historia wakati mwingine ndio sababu ya kufeli anakokwenda. Hii nchi unavyoiona hii imekombolewa na vijana. Yaani hawa akina Nyerere unaowasikia wakati wanakwenda kutafuta uhuru wa nchi nao walikuwa vijana. Kwa walikuwa ni vijana wenye akili nzuri, unanielewa? Wangekuwa watu wa ovyo ovyo, ina maana wale wakoloni wangeanza kuwaua wao. Kwa sababu walikuwa kama hivi unavyosikia. Tunatoka hawana silaha, hawana chochote. Hivi wewe serikali inamiliki kila kitu. Unavyoanza kuwaza kupambana nayo kwa maguvu bila hoja, uone itakuumiza tu na haijali. Kwa kinachotokea sasa, wakina Nyerere na wenzao walitengeneza hoja. Tena wakawa wanyonge tu, lakini wakikutana nao mezani hoja zao ni za nguvu. Sisi tunachowaambia vijana, muwe watu wa kujenga hoja. Yaani ukishajenga hoja, nitakupa mfano. Hii Chadema hii ilishawahi kwenda mahakamani kuishtaki serikali kwa habari ya tume ya uchaguzi. Wakapeleka mambo yao mengi mengi tu kwamba hiki tunakiona hiki. Unaona? Tume ikafika mahala ikabadilisha baadhi ya mambo katika uchaguzi kwa kuzingatia hoja za watu wa Chadema. Naona sasa kwamba bwana, inawezekana vipi mkurugenzi wa halmashauri ndio awe msimamizi wa uchaguzi? Sisi tunaona hili halifai. Walivyoijengea hoja, mahakama ikakubali. Limebadilika leo. Haya, wakaja tena, rais sijui hawezi kuteua, lazima mtu ache. Mambo mengi yamekwenda. Sasa hivi rais huyo kwenye kuchagua hizo tume, na yeye mwenyewe watu wanafanya kujadiliana kwanza majina nini nini nini, ndio anamkuta na yeye, sio yeye anateua tu from nowhere huyo huyo huyo. Wamejenga hoja, watu wakaja, hii kweli hii. Kwa hiyo tunasema hivyo kwamba vijana wawe vijana wa kuangalia historia ya vijana wenzetu wa zamani walifanyaje mpaka sisi tukapata uhuru. Walijenga hoja kwa kukaa mezani na wahusika mpaka wakaeleweka, na wao wafanye hivyo hivyo kama wanadhani wana hoja ambazo zinakinzana na wanaotutawala.
Okay, sasa Mi na base sana kwenye vijana kwa sababu ndo asilimia kubwa ya sensa yenyewe ndo ni vijana.
Ndio changamoto yenyewe ilipo hapo.
Sasa
Wao wenyewe wako wengi kuliko mtu yoyote.
kwenye mitandao ya kijamii watumiaji wengi ni vijana. Na kule ndiko kila kitu kinapopikwa afu kinakuja kutokea kwenye uhalisia. Jumuiya ya Maridhiano, nyinyi mna mkakati upi wa kuhakikisha kwenye mitandao kule kule mnawafuata vijana na kuwaelimisha kama jinsi ambavyo umeweza kusema tuwapatie historia, tuwapatie nchi yetu imetokea wapi na wajenge hoja vipi? Mmeshafanya hivyo mara ngapi?
Kila ambaye ana nafasi ya, unajua tunauingia mtandao kwa njia nyingi. Mfano kama hapa ninavyozungumza na wewe, nikipata hiki klipu nitaituma kwao. Kule wakija ukiiona wao hawataniacha, watakuja kunishambulia kwa hoja zao. Napo tunapambana. Unaona eh? Unawaelewesha pale kubwa tu, kwa sababu wao ni vijana na sehemu kubwa hawajitambui, ukubali kutukanwa. Anavyokuja anakuja akiwa ameghadhibika na kuchukulia wewe kama chawa tu. Wewe uko hapa kwa ajili ya kuisaidia serikali wakati yeye anateseka. Sasa sisi tumeandaana kwamba tuwe tayari kwanza kwa hilo. Sisi ni viongozi. Viongozi walitukanwa sana, walisemwa sana, lakini viongozi waliuawa. Unaelewa? Kuna manabii kwa ushahidi kabisa waliuliwa na wafuasi wao. Hawa Wakristo ukizungumza nao, maana hata huyo Yesu mwenyewe kwa imani yao aliuawa msalabani. Watu walimuua si kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu alikuwa anatafuta kufafanua ukweli ambao wenzake hawataki wausikie. Sasa ukishakuwa tayari, maana yake huwezi kuhofia kwenda mtandaoni. Ukienda mtandaoni utawakuta wanao wenye kupevuka, wenye akili wapo vile vile. Sio kwamba watu kule wote machizi watupu. Kuna watu wana akili. Na wao vijana wapo wenye mawazo mazuri kabisa na wana subira nzuri tu. Lakini sasa wanaongea na nani? Kwa hiyo unatakiwa wewe ujipe muda, usiogope kuingia mtandaoni kuzungumza nao, mtajadiliana huko, watakutukana, watakuvuruga, si shida, lakini ujumbe unakuwa umefika. Kwa hiyo tupo mtandaoni na sisi tuna maakaunti yetu wote, tuna karibu viongozi takriban wote wapo mitandaoni, na kila anayevamiwa anajaribu kuitetea nchi kadri anavyoona inafaa, kwa sababu tunaamini uwezo wao wale ni mdogo, wanafikiri kwa kiwango hicho hicho wanachofikiria bila kuzingatia mengineyo.
Na tangia mwanze mchakato huo, je, ni matokeo yapi ambayo mmeyapata?
Matokeo ni mazuri kwa sababu kwanza wengi wanakuja hata kwenye makongamano yetu, na unaona wanakuja kwenye vyombo vya habari sasa hivi. Ukichunguza leo hii ninavyokueleza, kuna watu kutoka chama fulani wamekwenda kwenye vyombo vya habari kusema kwamba haya maandamano ya namna hii tunaona kama tunakupelekana siko, kwamba anayetaka sisi tuandamane tukaiharibu hii nchi yetu, kwanza na yeye tunamuona yuko nje ya nchi na wenzake wote wako nje ya nchi, basi kwanza waje wote tuungane hapa, halafu ndio tukaandamane pamoja. Unaona sasa akili zinakuja. Maneno haya yalikuwa hayapatikani siku za nyuma. Siku za nyuma ilikuwa ukiwaambia jamani, hebu tumieni akili kidogo tu, huyu mtu au hao watu ambao wanakuhamasisha ninyi muandamane hawapo hapa, athari hii mtapata nyinyi, wao hawapati. Walikuwa majibu wanayokupa ni kama vile sijui umewatafunisha pilipili, wakali kweli kweli, hawasikii. Sema iwe awe nje awe ndani, sisi tutafanya tu, tushaamua. Sasa hivi wanaanza kurudi, ina maana akili zinakuja. Kila unavyopeleka maneno 10, moja atalipata, atalishika, atakwenda kulala nalo. Ndio inavyokuwa. Yaani sisi kazi yetu hakuna kuchoka. Katikati ya maneno yao yapo ya ukweli, yapo mengine si ya ukweli, yapo mengine hawayaelewi. Sasa wewe hutakiwi kuwajaji kwenye upande mmoja tu kwamba hawa ni waongo tu. Sio hivyo. Mengine wanaongea kweli, mengine wanaongea anatakiwa yafanyiwe ufumbuzi. Sasa kikubwa ni kwamba wao baada ya kwamba msimamo wao ni huo, nini kinafuata sasa? Tusiandamane sasa. Tukiandamana, mifano iko wazi, binadamu mwenye akili anaishi kwa kutazama makosa ya wengine, yeye anajifunza. Binadamu mpumbavu anaishi baada ya yeye mwenyewe kujiumiza. Sisi wa Tanzania tunaona mifano, tuna nchi tunaziona wazi wazi kabisa kwamba zimeathirika kwa sababu walifanya makosa kwenye nyakati kama hizi, wakaingia kwenye matatizo. Kitu ambacho sisi tunadhani hatustahili kwenda huko. Sisi tuna akili, tushawatazama wenzetu wanavyokosea, sisi tunajirekebisha sasa ili tuweze nchi yetu iweze kwenda.
Siasa zetu ziende na maisha yote yaweze kwenda. Maana kuna maisha baada ya mambo ya uchaguzi haya. Tutachaguana, tutamalizana, maisha yataendelea. Huyu tunayempenda leo atakaa, au tusiyempenda leo atakaa, baada ya hapo atakuja, atabadilika, atakuja mambo mengine. Yaani maisha lazima yaendelee tu. Haiwezekani nchi yetu ife, iharibike kabisa kwa sababu ya kitu kinachoitwa uchaguzi. Sisi tutakuwa watu wa ajabu sana, wakati wenzetu huko nyuma waliweza kuvuka viunzi vyote.
Dini ina mchango gani kwenye kulinda amani katika nchi?
Dini ina mchango mkubwa sana, kwa sababu dini ni moja kwa moja kwa habari ya maadili. Sasa shida iliyokuja ambayo inatupa tabu sana sasa hivi kiukweli, uadilifu kwa hao viongozi wa dini na kwa waumini wenyewe. Sasa viongozi wa dini ukiangalia wengi tumekuwa tunahangaishwa sana na maisha. Yaani kuhangaika na vijana kwa habari ya maadili tumesahau. Ili mambo yaende unavyotaka kwenda, mtoto anaanzaliwa tangu kule chini. Hao unaoona leo hao tunawapigia kelele hao, si Gen Z si kitu gani? Hawa ni sisi ndo tumewavuruga kwenye kuwatengeneza ili waje kuwa kama sisi. Mbona hatufanyi hivyo? Yapo maeneo ya ibada sasa hivi ukiingia, tangu unaingia mpaka unatoka ni habari ya kupata utajiri tu. Yaani mtu apate mali tu. Sasa hujui hii mali anakwenda kuipataje? Halafu inakuwaje? Sasa wenzetu hao huko nyuma akina Nyerere tulikozaliwa sisi huko, ilikuwa yani mali inajadiliwa kwa umoja wenu. Yaani mali ni kitu kinaonekana ni kidogo, muhimu ni tabia njema na kuishi. Ndio maana kulikuwa na mavyama vya ushirika, si mashamba. Yaani mtu kujilimbikizia mtu mmoja mmoja ilikuwa ni tatizo kubwa. Ina maana pale watu walikuwa wanafundishana maadili na uzalendo kwa taifa. Sasa sisi viongozi wa kidini tuna jukumu hilo sisi kubwa, na ni dhima kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwaandai watoto kwa ajili hiyo. Lakini wakati mwingine unakwenda mbali, hata wao walimu wenyewe hawana maadili. Unakuta mwalimu anamlawiti kijana. Unanielewa vizuri? Binti ampelekwa kwenda kusoma, anakwenda kupata na mamimba na nini. Unaona? Hizi ni kazi za walimu baadhi yao. Tatizo lingine hilo. Na wao nao maisha yamekuja, yamewavuruga. Lakini kingine hii sasa mitandao na tunasema sasa. TV hizi, unanielewa? Umenunua TV umeweka nyumbani. Mwenye TV yake anaonyesha anavyotaka kuvionyesha. Wewe una wajibu wa kuangalia kitu gani mwanangu aangalie, kitu gani asiangalie. Unanielewa? Sasa unajikuta sisi kwa nyakati zetu wazazi sasa maisha tumemwachia mwalimu akae na mtoto mchana mpaka jioni. Akifika nyumbani jioni umekula, imeisha hiyo. Kwa hiyo tunafuga badala ya kulea. Sasa sisi huku kwetu kwenye uongozi wa dini tunatakiwa tunavokaa na wazazi na watoto wenyewe tuimize sana tena sana kwa kushirikiana na serikali kurudisha malezi sahihi kwa vijana wetu bila kujali. Wakati mwingine wa mzazi sisi wanaweza kuwa na mawazo mazuri tu, lakini serikali nayo inatutia mtihani. Mfano, unatoka hapa sasa hivi unakwenda mpaka pale kwa Manjunju, hapo kati unakuta labda ndio njia ya kwenda mtoto shule. Unakuta hapo katikati kuna lile dudu la kuchezesha kamari lile, shilingi simu elfu ngapi anaweka pale, anapata hela. Na wewe tushaona maisha na fedha yanavyokwenda. Mtoto akifika pale anaanza hivi, niende shule au nifanye mpango wa hela hapa. Ashachukua nyumbani shilingi 1000 anaishia pale, muda unampita. Lile nalo ni tatizo, lakini mabaa kwenye majumba yetu. Unaona? Zamani ilikuwa mtu anataka kulewa, kuna mahali anakwenda kulewea huko. Yaani huko si rahisi mtu wa kawaida kumkuta. Sisi sasa hivi nyumba ba, nyumba ba. Sasa hapa mtoto huyu unamleaje? Kwa hiyo hapa serikali, wazazi, hao walimu na watoto wenyewe wote na hao viongozi wa dini wote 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 turudi tukubali kwamba kuna sehemu tumeteleza, tuanze upya, na inawezekana.
Okay, tarehe 29 ni siku ambayo wananchi wataenda kupiga kura. Sasa wewe unawashauri nini wananchi wote hasa vijana katika suala la kwenda kupiga kura?
Mimi ushauri wangu mambo mawili. Unaweza na umeamua, nenda kwenye uchaguzi, kapige kura. Kapige kura kumchagua kiongozi unayemuona anakufaa. Lakini ukiona mimi siridhiki na hii hali na uchaguzi kwangu, sinajionea shoti, kaa nyumbani, fanya mambo mengine. Waache wale wanaoamua kwenda kutekeleza takwa lao la kikatiba, wao waende wakafanya hivyo, kwa sababu Nimesema mwanzo kwamba uchaguzi huu sio mwisho wa maisha yetu sisi. Uchaguzi ushafika, ndio umefika hivyo hivyo. Na kwa sababu wengi wetu sisi wa Tanzania ni watu waumini wa dini mbalimbali, yaani wengi tunamjua Mungu, basi mpe Mungu nafasi yake kwamba katika sisi kupenda na Mungu kuna anachokipenda. Bila shaka atakayekwenda kuchaguliwa ndio atakayekuwa kamchagua Mwenyezi Mungu atutawale kwa muda atakaopenda Mungu kututawala. Kwa hiyo ushauri mkubwa kwa watu tunawasisitiza sana, ni vizuri wakaenda kwenye haki yao ya katiba wakapige kura, wasibabaike. Hata wasibabaike, vyama viko vingi, viko vyama 17 pale takriban. Nenda kachagua mtu yote unayemwona anakufaa, kapige kura. Usipokwenda manake wewe utakuwa umehangaishwa na kivuli chako. Kwa sababu kwa nini uendi kupiga kura? Mwingine atasema siendi kwa sababu ya kuna maandamano. Yako wapi? Hawa watu sisi tunaandamana wako wapi? Wapo kwenye simu. Sasa wewe mtu yuko kwenye simu na kubabishaje usifanye mambo yako wewe? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hujamuona mtu physically bana, huyo hapo anasema tunakwenda kuandamana. Hujaona. Kwa nini unajipa shida bure? Kwa hiyo watu waende kwenye uchaguzi, lakini zaidi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viangalie namna ya kwenda mtaani. Vikienda visivyo visivyo watu hawatatoka. Kwa sababu mtu hawezi kujua. Naweza nikadhaniwa tu, hata kama mimi sina jambo lolote nikadhaniwa tu, mtu ataogopa. Kwa hiyo kwanza na wao wajiridhishe kwa kutumia hata askari ambao ambao hawana, yes, unaona mtu tu awe, yani kama wapiga kura wengine ambao tayari watakuwa na wanatoa information bana, hapa kuna shida, ndio sasa vyombo vije.
Hawana uniform.
Otherwise waache mambo yaende, ionekane kama hakuna shida. Na mimi nina hakika kwamba serikali inatambua na imedhibiti mazingira yote, na kwa vyovyote itakavyokuwa huu uchaguzi utakwenda vizuri na salama, ili watu waweze kutoka. Serikali isitoe nguvu kubwa mtaani. Kuna mtu ndugu yangu hata bila kosa lolote kukutana na polisi tu kwake ni allergy, hawezi kuvumilia jambo hilo, pressure.
Anaweza asiende kupiga kura.
Anaweza asiende, kwa tutapoteza watu wengi tu kwa sababu hiyo, wakati wanataka kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wao watulie, waangalie, wana intelligence nyingi ya kujua wapi kuna shida, wapi hakuna shida, watumie mbinu zao hizo, tuwaone kwenye matukio kweli, matukio haya hapa yanatakiwa wawepo, ambapo hakuna sababu watu waendelee kupiga kura, ndio kwa sababu siku hiyo ninavyojua watatangulizana, bwana nenda kwanza. Sasa anayekwenda kutangulia kwenye kura anabidi awe ndio mtoa taarifa nyumbani kwake, bwana huku njooni, ah bwana msije akufai. Sasa mtu akisema bwana makala ndinga muda wote mivurugu, bwana mimi mwenyewe napiga haraka haraka nitoke hapa, mwanamke atoki, bora hata wanaume kidogo, mwanamke atoki kabisa. Kwa hiyo vyombo vyetu viwe makini sana jinsi ya kuendesha hili zoezi, hususan maeneo ambayo wanajiridhisha kwamba hapa hakuna shida, basi paonekane hivyo hakuna shida, wasifanye tofauti, itatuletea shida sana.
Aisee, nikushukuru sana makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio, asante sana.
Aisee, tumeweza kupata madini mazuri sana. Nafikiri hata watazamaji wetu wamefurahi sana kuweza kupata hichi.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Tunaomba kwa wakati mwingine ambapo tutakuhitaji basi tuweze kupata fursa, manake hivi ni vichache katika vingi ambavyo naamini uko navyo.
Asante sana, mimi nimeshukuru kuwepo hapa saa hizi na wewe bwana, tumezungumza na uniwie radhi nitakapokuwa nimeteleza, lakini kama nimekwenda sawa sawa, basi shukrani zote zitamwendea mwenyekiti wangu wa taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum. Ninapokuwa hapa mnakuja kumwakilisha yeye. Lakini zaidi nawasisitiza ndugu zangu, naomba niseme maneno ya kuondokea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema hivi, anatuambia sisi, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru an la tadbaru ni'matillahi alaykum. Angalia sana aliye chini yako wakati unafikiria kwenda juu, mwangalie aliye chini. Ukianza kwa kumwangalia aliye juu, wewe utakata tamaa na neema za Mungu alizokupa. Utasahau wewe kwamba mimi nina macho nimepewa, sijalipii kodi, nina pua nimepewa, silipii kodi, na afya nzima, na nyumba nalala, na utasahau yote hayo kwamba kuna mwenzangu saizi yuko hospitali hajui atainuka kesho hainuki. Utasahau yote hayo. Sisi Tanzania, pamoja na mambo mengine yote tulionayo, hii amani tulionayo inatamaniwa na kila mtu. Sisi sasa hii tamanio la watu ili Tumshukuru Mungu kwanza. Tumshukuru sana Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anapenda sana kushukuriwa ili atuzidishie. Unanielewa eh? La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mimi mkinishukuru nitawazidishieni, lakini mkinikufuru adhabu yangu ni kali. Maneno ya Mungu hayo. Kitendo cha sisi kuanza hapa kujadili jadili hapa, tutatoka sasa hivi tutafanya fanyaje hapa, maana tunambipu Mwenyezi Mungu hapa atuletee balaa hapa. Na Mtume amesema tena, la tad'una ala anfusikum illa khaira fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Hapana kuomba kwa ajili ya nafsi zenu isipokuwa kheri tu. Kila ukikaa jiombee kheri, kwa sababu pembeni yako kuna malaika, kila unachokiomba huwa wanasema amin, amin. Sasa siku umesema hapa tukinukishe na malaika akasema amin, kinakwenda kutokea nini? Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran biistimaikum, asanteni kwa kunisikiliza.
Mpenzi mtazamaji wa D&A TV, nafikiri umeweza kupata madini mengi sana, hasa kwa vijana ambao wamepanga kuweza kuandamana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel yetu ya D&A TV. Na kipindi hichi kimepewa nguvu na D&A Bakery. Hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata vitafunwa vizuri, unaweza kupata keki kwa ajili ya birthday yako au sherehe yako na ukaenjoy yenye viwango vya kimataifa. Na mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho, na nyuma ya kamera niko na Shomari Kipande, lakini pia na director Tilom X. Asante.